Wanajeshi wastaafu wa Uingereza waliopigana vita kuu ya pili ya dunia wamechangishana fedha kwa ajili ya kuwasaidia askari wanajeshi wastaafu wa Tanzania walioshiriki kupigana vita hiyo. Wanajeshi hao wastaafu kutoka Uingereza wakiongozwa na Meja Ian Ferguson Sharp wamewatembelea askari wastaafu walio hai waliopigana vita hiyo kwa ajili ya kumsaidia Mwingereza dhidi ya Ujerumani zaidi ya miaka 70 iliyopita. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Wazungu hao wanajeshi wastaafu kutoka nchini Uingereza wamesema fedha hizo sio za Malkia Elizabeth wala hazijatolewa na serikali ya Uingereza, bali ni michango ya askari wastaafu tena wazee wa Uingereza waliopigana vita kuu ya pili ya dunia ili kuwasaidia wazee wenzao wa Tanzania waliopigana vita hiyo.
The Queen has never promised you a pension, and neither has the government ever promised you a pension. And that is a fact. And so it is no good somebody from the Tanzanian Legion Club saying you get a pension or anybody else. If you can find a piece of paper that tells me you get a pension, then I'll gladly give you one myself.
Mkuu wa jeshi la akiba nchini Brigedia Jenerali Agustini Gailanga ametoa ufafanuzi wa fedha hizo ili kuondoa mitazamo iliyojengeka miongoni mwa wapiganaji hao wa zamani kuwa fedha hizo ni mafao.
Ni vizuri mkaelewa kwamba hizi pesa sio za kurithi. Anayeweza kupata ni askari mwenyewe au mjane wake, kama askari mwenyewe ameshafariki. Sawa babangu? Ni kwamba inatoka kwenye michango ya wale askari mliokuwa mnapigana, mnampiga Mjerumani.
Mkuu wa wilaya ya Kaliua Venasi Mwamoto na kaimu katibu tawala wa mkoa wa Tabora Steven Bushiri wamewashukuru wazee hao wa Uingereza kwa kuwatambua wazee wenzao wa Tanzania waliopigana vita kuu ya pili ya dunia.
Wametoa mchango wao ambao umetoka kwa wapiganaji wengine kule nje kidogo kwa ajili ya wafariji wazee wenzao ambao walipigana vita. Huo ni mwanzo na waendelee kutukumbuka kwa sababu waliopigana vita ni wengi na vita ile ilianzia kwenu na yenyewe ndio mlituhamasisha wazee wakapigana. Kwa hiyo endeleeni kutusaidia.
Kuja kwenu kwetu ni furaha kwa sababu tuna hakika kabisa kwamba wazee wetu hawa ambao walipigana kwa niaba ya Malkia watafarijiwa kwa njia moja au nyingine.
Wazee waliopigana vita hiyo walio hai na wajane wa wazee waliofariki wakawa na maneno ya kushukuru.
Thank you very much indeed.
Well done. Thank you. Thank you.
Nashukuru sana kwa kuzipata kwa sababu miaka mingi zilipita tulisahau.
Hatukutegemea kupata miaka yote hiyo, hatukutegemea mpaka ume zetu tumewazika, ila tumewashukuruni. Mungu awajalie kutukumbuka na kutoka masafari yote hayo.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.